ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا Muhammad wa ala alihi ashabihi wasallam tasliman kathira. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Allah ambaye ametuwezesha kuendelea kukumbushana masala mbalimbali yahusuyo dini yetu tukufu ya Kiislamu. Walillahi alhamd, darsa iliyopita tulitazama na kuzungumza kwa kina juu ya masala ya aljabira wallusuq wallafaif, juu ya masala ya mtu ambaye anatawadha ama kuoga, lakini sivyo bahati akawa yupo katika matibabu ya kuunga moja katika sehemu ya mwili wake, hivyo akafungwa lile POP au muhogo kama wanavyoita wengine, au akapatwa na jeraha au aliyopatwa na jeraha likapelekea kubandikwa plasta katika jeraha hilo au kufungwa bandeji, lakini wakati huo huo yuwapaswa atekeleze ibada mbalimbali na kuwa tahara. Je, hukumu yake ni ipi anapotaka kutawadha ama kuoga? Tukaangalia kwa kina kabisa masala hayo. Leo kwa idhini yake Allah ataangalia mlango mwingine, nao ni mlango wa atayammum, kutayammam ama kutayamam. Katika mlango huu tutagusia nukta kuu nne za muhimu ambazo ndio zimesheheni mafunzo ya kutayammam. Tutaona kwanza kabisa kutayammam ni nini? Neno atayammumi, neno atayammumu fi lugha, neno hili la Kiarabu atayammum katika lugha ya Kiarabu lina maana gani? Ndugu zangu, neno hili lina maana alqasd, kukusudia. Tayammamtu kadha au tayammamtu fi'li kadha wa kadha, tayammamtu fi'la kadha wa kadha, nimekusudia kufanya hili au lile. Ina maana kukusudia, lakini hiyo ni maana ambayo inatumika katika lugha ya Kiarabu. Neno hili lina maana gani? Hiyo ndio maana yake. Ama katika sheria sasa, tukizungumza juu ya sheria ya Kiislamu, tukisema atayammum au kutayamamu, kuna kusudiwa nini? Ni maana hii ifuatayo: huwa mashul wajhi wal yadaini bisaidi at-tayyib, nako ni kupangusa uso na mikono miwili kwa udongo uliokuwa tahara, ala wajhin makhsus, kwa mtindo maalum, sio kupangusa pangusa tu, bali ni kwa mtindo ambao sheria ya Kiislamu umefundisha uso na mikono vipanguswe kwa mtindo huo. Lakini taabudan lillahi taala, unafanya hii kwa kutaabadi kwa Allah, yani ni kumtii, ni utii wa Allah kwa Allah subhanahu wa ta'ala, au ni utii kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala, manake ni ibada hii. Hiyo ndiyo taarifa au maana ya kutayammam. Ama hukumu yake ni nini? Je, yafaa haifai? Hukumu tayammum wa dalilu mashru'iyatihi. Tutaona hukumu ya kutayammam na ushahidi uliopo katika jambo hili la kutayammam. Twafahamu at-tayammum mashru'un, jambo la kutayammam ni jambo la kisheria, lipo katika sheria, halijazuliwa wala kuzushwa. Wa huwa rukhsatun min Allahi azza wa jalla liibadihi, na hii ni ruhusa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Wa huwa min mahasin hadhihi sharia, nayo kutayammam kunaonesha uzuri wa sheria hii ya Kiislamu, pale ambapo mtu anakuwa hana budi isipokuwa tayammam kwa sababu ambazo zinamfanya asiweze kutumia maji. Kwa hiyo ni uzuri wa sheria ya Kiislamu. Wa min khasa'is hadhihi al-umma, na ni katika majambo maalum ambayo umma huu umepewa ya ruhusa hii. Na sheria hii tunaipata pia au ushahidi wa kwamba jambo hili lipo kisheria, tunarejea katika aya iliyopo katika sura ya 5, Suratul Maida aya ya 6. Imezungumza mengi ya kutawadha, kisha ikaongea kwamba ikazungumza aya hiyo, in kuntum marda au ala safarin au jaa ahadun minkum min algha'it au lamastumun nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Allah akasema, mkiwa mna hali ya janaba, au mkiwa wagonjwa, au mko safarini, au akaja mmoja wenu kutoka kukidhi haja msalani, au mkakutana na wake zenu manake janaba, kisha msipate maji, hamkuyaona na kuyapata maji, basi ukusudieni udongo uliokuwa tahara. Famsahu biwujuhikum, panguseni nyuso zenu, wa aidiakum minhu, na pia panguseni mikono yenu kutokana na huo udongo wa mchanga. Ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min haraj, Allah hataki kukufanyieni shida na matatizo na ugumu. Walakin, lakini Allah yuridu liyutahhirakum, anataka kutaharisheni na kusafisheni. Waliyutimma ni'matahu alaykum, na aitimilize na kuikamilisha neema yake kwenu ninyi. La'allakum tashkurun, ili mpate kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mazungumzo haya yanaonesha sheria na ruhusa iliyopo katika jambo la kutayammam, kwamba hili ni ruhusa. Lakini pia yameonesha hata viungo vinavyotayamamiwa au vinavyokusudiwa katika tayammum, navyo ni uso na mikono miwili. Lakini pia ikaonesha hekima ya kutayammam kwamba Allah hataki kutilieni uzito katika dini yenu. Wewe ni mgonjwa, uko mahututi, ukitumia maji utadhurika, basi Allah anakufanyia wepesi kwa kupatia njia nyingine ya kutayammam. Umekosa maji, hauna budi, lazima uswali, utekeleze ibada, Allah anakutilia wepesi wa kuonesha njia nyingine ya kutayammam. Aya hiyo ya 6 ya sura ya 5 Suratul Maida ni ushahidi wa kuruhusa hii ya kutayammam. Lakini pia kuna kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam isemayo, as-sa'id at-tayyib kafik wa illam tajid al-ma'a 10 hijaj. Mtume anasema udongo uliokuwa msafi na tahara wa kutosha watosheleza kujitoharisha kwa udongo huo, yani kupitia udongo huo, Hata usipopata maji kwa zaidi ya miongo 10 au miaka 10, wewe waweza tumia udongo tu na mchanga ukajitoharisha. Fa idha wajadta almaa fa amissahu basharatak, lakini ukipata maji basi moja kwa moja maji hayo yatumie kwenye ngozi yako, maana yake moja kwa moja tawadha. Waliqaulihi sallallahu alayhi wasallam, na kauli ya Mtume isemayo ju'ilat liyal ardu masjidan wa tuhura, nimejaliwa mimi au imejaliwa kwa ajili yangu ardhi kuwa ni sehemu salama ya kutekeleza ibada. Masjidan ni msikiti, yani sehemu ya kusujudia na kuswali. Wa tuhura na tahara. Ju'ilat liyal ardu, imejaliwa ardhi kwa ajili yangu mimi, manake na umma wake huwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Masjidan ni sehemu ya kufanyia ibada, wa tuhuran na tahara na safi. Lakini pia waqad ajma ahlul ilmi ala mashru'iyyati tayammumi idha tawafarat shurutuhu, na pia wanazuoni wa elimu ya dini mafuqaha, watu wa sheria ya Kiislamu, nao wamekubaliana juu ya sheria hii ya kutayammam pindi ambapo zinapatikanwa shariti zake. Maanake si kutayammam tu ukijiamlia, tutaziona sharti zake huyo. Wa annahu qa'imun maqama at-taharati bilma'i, na kwamba jambo la kutayammam linakaa au kusimama pahala pa kujitoharisha kwa maji, iwe ni kuoga ama kutawadha. Wasahihu annahu rafi'un lilhadathi, na sahihi ni kwamba jambo la kutayammam linaondosha hadathi. Fayubahu bihi ma yubahu bitatahhuri bilma'i min as-salati wat-tawafi wa qira'ati al-Qur'ani wa ghairi dhalik. Basi kwa kutayammam huhalalika yale yote yanayohalalishwa kwa tahara ya maji. Mfano wa hayo ni swala na kutufu na kuzunguka al-Kaaba, usomaji wa Qur'ani na mengine hayo. Kwa hiyo hakuna shaka ukisha tayammam fahamu kwamba hata mengine si lazima tena kutumia maji, yanahalalika yote yaliyokuwa yanahalalishwa na jambo zima la kutumia maji. Wabidhalika tathbutu mashru'iyatu tayammum bilkitabi wassunna walijma'i. Kwa hayo yaliyotangulia kuna thibiti sheria ya kutayammam katika kitabu, yani Qur'ani, wasunna, yani hadithi sahihi, wal ijma'i, na makubaliano ya wanazuoni. Jambo lingine la tatu, la pili, ni yepi hayo masharti ambayo yakisibu sasa mtu ndio anapaswa atayammam? Yani vigezo gani ambavyo vinatumika sasa, vikiwepo vigezo hivyo mtu hapa ana ruhusa ya kutayammam. Yubahu tayammamu inda al-ajzi an istimali al-ma'i, ni halali au yafaa kutayammam pale ambapo mtu anashindwa kutumia maji, imma lifaqdihi, ima kwa kukosekanwa maji, au likhawfi ad-darari min istimali limaradhin fil jasadi au shiddati al-bard, au mtu akahofia madhara yatakayopatikanwa kwa ajili ya kutumia maji kwa sababu ya maradhi yaliyomsibu katika mwili wake au baridi kali. Hapa jambo lingine linakuja, maana tayamam si kwamba mtu lazima awe anaumwa au yakosekane maji, hata baridi kali kali kabisa, wewe huumwi mzima kabisa, lakini baridi ni kali, ukahofia nikitumia maji nitapata madhara, hata kama ni asubuhi una janaba, tayammum. Lakini kuthibiti huko kwamba kweli madhara yatapatikana. Lakini sasa hivi mashaallah kuna hita, sijui kuna majagi ya nini, sijui kuna gesi, kuna vitu vingi sana. Kama njia hizo zipo za kuchemsha maji, wewe utapaswa uchemshe maji na si kutayamam badala ya kuoga ama kutawadha.
Lakini kwenye maradhi kuna mwingine haijalishi maji ni ya moto au maji ni ya baridi, anadhurika kutumia maji kutokana na maradhi yaliyomsibu. Huyu pia anatakiwa kutayamam. Kwa hiyo bana chemsheni maji bana, hapana, huyu anataka kutayamam. Sababu kinachoangaliwa ni illa ama sababu ya nini ya kutayamam nini hapa ni kudhurika. Kwa jambo la kudhurika likiwepo tu moja kwa moja mtayamam bila kujalisha maji haya ni ya moto au maji ni ya baridi. Na hayo ni kwa mujibu wa hadithi ya Imran ibn Husayn radhiyallahu anhu, anasema alaika bis-sa'idi at-tayyib fa innahu kafik. Mazungumzo ya Mtume alisema basi jilazimishe wewe kutumia mchanga uliokuwa tahara kwani huo unakutosha. Na itakuja mafafanuzi wa jambo hilo katika mazungumzo yetu. Tuangalie sharti ambazo zimewekwa za kutayama ambazo zimenukuliwa na wanazuoni takriban sharti sita. Kwanza an-niyya. Kwanza ni nia, wa hiya al-azmu, wa hiya azmu al-qalb ala istibahati as-salah. Nako ni kuazimia kwa moyo juu ya mtu kuihalalisha ibada ya sala au nyingineyo kwa kutumia kutayammam. Waniyatu shurutu fi jami'i al-ibadati wa tayammum ibada. Na ilivyo kawaida nia ndiyo sharti kubwa la ibada zote, na ibada na kutayamam ni sehemu, ni ibada pia. Kwa sharti la kwanza nia. La pili alislamu, fala sihu min kafirin li'annahu ibada. Sharti la pili ni Uislamu, kwa sababu haiswihi kwa asiyekuwa Muislamu, kwa sababu hili jambo tayamam ni ibada. Tatu al-aqli, ni akili timamu, fala yasihu min ghairi al-aqili kalmajnuni walmughma alayhi. Haisihi kutayamam kwa mtu asona akili, yani mwenda wazimu, kichaa, mwehu au chizi, na yule ambaye ametokwa na akili, ima kwa jambo lolote lile la kuzimia na mengineyo. La tatu at-tamyiz, ni upambanuzi. Fala yasihu min ghairi al-mumayyaz, haisihi kutayamam kwa mtu ambaye hana upambanuzi wa majambo. Wa huwa man kana duna sabi'a, naye ni mtu ambaye yuko chini ya umri wa miaka 7, huyo bado hajapata upambanuzi. La tano ta'adhur istimali alma'i imma li'adamihi liqawlihi ta'ala falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Na pia jambo la tano ni ta'adhur istimal, kuwa na udhuru wa kutumia maji, ima udhuru huo liadamihi, kwa kukosekana wa maji, kwa kauli ya Allah isemayo falam tajidu ma'an, hamkupata maji, fatayammamu sa'idan tayyiba, basi ukusudieni mchanga uliokuwa tahara. Wa qauluhu sallallahu alayhi wasallam, na kauli yake Mtume rehma na amani ziwe juu yake, inna as-sa'ida tayyibu tahurun tahurul muslim wa in lam yajidu al-ma'a 20 sinina 10 sinina. Kwa hakika udongo uliokuwa mzuri na tahara, udongo mzuri ni tahara kwa Muislamu hata asipopata maji kwa takriban miaka 10. Fa idha wajada almaa falyumissahu basharatahu, na akipata maji basi agusishe maji hayo na kuyapakaa katika mwili wake. Fa inna dhalika khairun, basi hilo la kwake ni khairi.